Na sababu nyingine, ndugu mtazamaji, inayopelekea mpaka ndoa zinavunjika, talaka zinakithiri ni adamul ihtiram, kukosa kuheshimiana, mume kukosa kumheshimu mke na mke kukosa kumheshimu mume. Mume akikasirika yomtukana mke, yomtukania wazazi wake, yomtukania familia yake. Mke naye akikasirika yomtukana mume, wazazi wake, familia yake. Na hapa kuna vitu viwili, kuna ihtiram na kuna taa. Kuna kumuheshimu mume na kuna kumtii mume. Unaweza kuwa unamtii lakini umheshimu, lakini haiwezekani huwa unamheshimu wakati umtii.
Ndio.
Unaweza kuwa unamtii lakini umheshimu. Mfano, amekwambia mamake fulani, niletee chai au niletee maji, uende kuchukua chupa ya maji kisha baadaye umtupie. Umemtii, maji umemletea, lakini umemtupia, hujamheshimu. Uende kuchukua chakula umeleta pale, ukisongeza na mguu, hicho hapo chakula, kula.
Ndio.
Sasa pale unapokosa kumheshimu Bwana na unakosa kumtii Bwana, hii inaketi katika nyumba moja ni kana kwamba kuna mabwana wawili, badala kuwe na mke na mume, kuwe na kiongozi na mwenye kuongozwa. Lakini leo mtu anakwambia, bwana wewe ukinitupa kuna wengine wanatamani kuniokota. Ukiniona mimi sifai, kuna wengine wananimezea mate.
Ndio.
Yaani mtu ana wasiwasi. Zamani ilikuwa mwanamke ambao kwamba ameachwa yualea watoto peke yake huwa amefiliwa na mume. Lakini siku hizi ni fashion, mwanamke akiwa analea watoto peke yake anajiona kwamba mimi naweza, mimi niko naweza kuwasimamia watoto wangu kila kitu. Kwa hiyo heshima ipatikane kwa mume.
Naam.
Kwa mume aheshimiwe na mke ili mume apate kumhurumia mke.
Okay, naam.
Naam.
MBTV, dira ya maisha yako.